Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba klabu ya Manchester City itacheza katika klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Hii ni baada ya mahakama ya usuluhishi katika michezo kubatilisha marufuku ya awali iliyowekewa timu hiyo ya kutoshiriki michuano hiyo kwa miaka miwili ijayo na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. City walipewa adhabu hiyo na chombo kinachosimamia matumizi ya fedha katika UEFA mwezi Februari kwa kukiuka hali ya juu ya kanuni za matumizi ya fedha kwa usawa. UEFA ilisema kwamba City iliongeza mapato ya ufadhili katika akaunti zake na taarifa za marejesho zilizowasilishwa na shirikisho la soka Ulaya kati ya mwaka 2012 na 2016 na kushindwa kutoa ushirikiano wakati wa uchunguzi. Klabu hiyo ya ligi ya soka ya Uingereza EPL ilipinga madai hayo na kuamua kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi mwezi uliopita baada ya kueleza kwamba mchakato wa uamuzi wa UEFA haukuwa wa haki. Klabu ya soka ya Tottenham Spurs ya Uingereza imethibitisha kwamba kaka wa mlinzi wa timu hiyo Serge Aurier alifahamika kwa jina la Christopher ameuawa kwa kupigwa risasi mapema leo asubuhi nchini Ufaransa. Katika taarifa ya klabu hiyo imeeleza kwamba ina masikitiko makubwa kwa kuthibitisha habari zilizozagaa kwenye vyombo vya habari kuhusu kaka wa Aurier kuuawa mapema leo. Aurier alicheza dakika zote 90 katika mchezo wa jana dhidi ya Arsenal ambapo Spurs ilishinda magoli 2-1 ukiwa ni mchezo wenye ushindani kwa timu za kaskazini mwa jiji la London. Ripoti za vyombo vya habari zilizagaa na kueleza kuwa kaka wa Aurier mapema leo ameuawa na mwili wake unaelezwa kukutwa katika eneo la Toulouse. Nyota wa PSG Kylian Mbappe pia aliyetuma ujumbe wa Twitter kutoa pole kwa mlinzi huyo wa timu ya Spurs. Timu hiyo itarudi uwanjani Jumatano kukabiliana na timu ya Newcastle katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza EPL. Timu inayoshiriki ligi ya American Football NFL ya Washington inabadilisha jina la Redskins leo hii kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari. Timu hiyo imekuwa ikipitia majina mbalimbali toka Julai 3 katika hatua ambayo ilipewa baraka na ligi ya NFL. Hatua hiyo imekuja baada ya wafadhili wakubwa wa timu hiyo FedEx, Nike, PepsiCo na Bank of America kuisihi timu hiyo kubadilisha jina. FedEx ni mdhamini wa uwanja wa timu uliopo Landover, Maryland, na mtendaji wake mkuu Frederick Smith ni mmiliki mdogo, huku Nike na makampuni mengine yaliondoa bidhaa za timu hiyo katika maduka yake ya mitandaoni. Dazeni kadhaa ya Wamarekani wa asili na taasisi mbalimbali walimwandikia barua kamishna wa NFL Roger Goodell wiki iliyopita wakimtaka kwa haraka kusimamisha matumizi ya jina la Redskins katika timu hiyo. Mchezaji nambari 8 katika viwango vya tennis Matteo Berrettini amekuwa mshindi wa jumla wa mashindano ya Ultimate Tennis Showdown kwa kumfunga mchezaji kutoka Ugiriki Stefano Tsitsipas. Baada ya kucheza robo nne na kutopatikana mshindi, mchezaji huyo kutoka Italia alishinda katika seti ya nyongeza ambayo ingempa ushindi yeyote aliyefanikiwa kushinda kwanza, maarufu ikifahamika kama kifo cha ghafla. Berrettini alifanikiwa kutumia vyema wasaa huo na kumfunga mchezaji mkali Tsitsipas ambaye hakuamini kilichotokea. Na moja kwa moja sasa hivi tunaelekea nchini Tanzania ambapo habari zinaeleza kwamba mara baada ya mtanange wa watani wa jadi katika soka la nchini humo Simba na Yanga kwenye mchezo wa nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho ambapo Yanga walikubali kipigo cha mabao 4-1 na kutupa nje ya michuano hiyo. Mashabiki wa timu zote mbili wamekuwa na maoni tofauti, huku Simba wakisherehekea wakati Yanga wakikubali yaishe.
Kilimilimi chao. Umeelewa vizuri? Maana walikuwa wanachonga sana, tulikuwa tuna tala nao kila siku kupata goli la mdondo lile, basi imekuwa kero, watu hatulali kila siku. Tukaambia ngoja tuweke mpira chini, tumewachapa nao bao 4. Hapa milo yangu kwatu nimelizika kabisa, nalala usingizi safi na starehe na mke wangu la mstarehe.
Kwa maana nakwambia Simba tabaki kuwa Simba, mnyama tabaki kuwa mnyama tu.
Tujipange msimu unaokuja. Kwa msimu tushafeli, tuachie ambao wako vizuri. Kwa sisi ambao tumeona kwa msimu kwamba tunalegalega, tukae tujipange tena kwa ajili ya msimu ujao.
Basi ni hayo tu katika Duniani Leo hii leo katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.